Karibu sana, endelea kuwa nami kupitia Della Media Simulizi. Mimi naitwa Adela Kavishe kwa udhamini wa Della Media Production, naendelea kukuletea simulizi mbalimbali. Daktari aliendelea kumtaka Mzee Saidi atulie ili aweze kumweleza kinachomsibu mke wake. Moja kwa moja akaanza kuzungumza. Mke wako ni kwamba ana tatizo la kansa ya kizazi ambayo inamsumbua kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kwenda hospitalini, na hili ni tatizo kubwa. Ningependa kuwa mwazi kwako, ni kwamba maisha yake yapo hatarini, kwani ugonjwa alionao umefika katika hatua mbaya sana, alisema daktari, huku Mzee Saidi akiwa anamsikiliza kwa umakini na kuonekana kama amechanganyikiwa vile. Kisha akasema, Mungu wangu, unamaanisha nini? Maisha ya mke wangu yapo hatarini? Ina maana hatopona kabisa? Haiwezekani. Kansa mke wangu? Hapana, aliuliza Mzee Saidi kwa sauti ya kuchanganyikiwa. Kisha akaendelea kusema, daktari, naomba unisaidie mke wangu apone kwa gharama yoyote ile, fanya uwezalo. Moja kwa moja daktari alimshika begani Mzee Saidi huku akisema, kwa kweli kwa hatua aliyofikia itamchukua muda mfupi kuishi, ila nitampa dawa za kutuliza maumivu ili angalau kumwongezea siku za kuishi, alisema daktari kwa sauti ya upole. Mzee Saidi alikaa kimya kwa muda kidogo huku akiwa hajui atafanya nini. Kisha alijikaza na kuomba akamwone mke wake. Daktari alimpeleka kwa mkewe na kumruhusu kuzungumza naye. Mama Jamali alipomuona tu mume wake alianza kububujikwa na machozi huku akimwangalia mumewe kwa uso wa kuonewa huruma. Kisha akasema, mume wangu, naomba unisamehe, kwani huu ugonjwa nilikuwa najua kuwa ninao, lakini sikutaka kukuambia, nikawa na meza tu dawa. Nisamehe Baba Jamali. Baba Jamali alimsogelea karibu, kisha akasema, usilie mke wangu, Mungu atakusaidia utapona. Aliendelea kumliwaza pale hospitalini huku moyoni akiwa anaumia sana. Baba Jamali aliendelea kumwomba Mungu amsaidie mke wake. Kesho yake Mama Jamali alipewa dawa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Akiwa nyumbani hali yake ilizidi kuwa mbaya, na alitaka mtoto wake Jamali akaitwe shuleni ili aje azungumze naye. Mzee Saidi aliondoka kuelekea shuleni anakosoma Jamali. Akiwa njiani alikuwa akiwaza sana namna gani anaweza kumweleza Jamali kuhusu hali ya mama yake. Itakuwaje kwa Jamali akigundua kuwa mama yake anaumwa kansa na hawezi kupona? Aliwaza Mzee Saidi akiwa njiani kuelekea shuleni. Alipofika katika ofisi za utawala, aliwaeleza walimu hali halisi kuhusu kuugua kwa mama yake. Walimu walimuita Jamali, na baada ya Jamali kumwona baba yake alishtuka, kwani haikuwa kawaida yake kwenda kumtembelea shuleni. Alimsalimia baba yake kisha akasema, "Baba, karibu sana shuleni kwetu. Nimefurahi sana leo umekuja kunitembelea," alisema Jamali huku akimwangalia baba yake kwa furaha ya kutembelewa. Baba yake alisema kwa sauti ya unyonge, "Asante mwanangu. Je, unaendeleaje na masomo?" Jamali akamjibu, "Vizuri baba, tunajiandaa na mtihani ya kumaliza muhula. Je, hawajambo nyumbani?" Alijibu na kuuliza Jamali. "Hawajambo kiasi, ila mama yako anaumwa kidogo na angefurahi sana kama ungekwenda kumuona, halafu utarudi kuendelea na maandalizi yako ya mtihani," alisema Mzee Saidi. Moja kwa moja Jamali akamtizama baba yake kisha akasema, "Da baba, hiki ni kipindi cha mtihani, itawezekana kweli mimi kwenda nyumbani? Da, na ninahitaji kuwa na muda wa kutosha kujiandaa. Mama anaumwa sana." Baba yake akajibu na kusema, "Ni kweli, lakini kwa sababu mama yako mwenyewe ameomba kukuona, huna budi kwenda angalau ukamuone tu, kisha kesho utarudi kuendelea na hayo matayarisho ya mtihani. Haya, nenda basi mwanangu ukajiandae. Nishakuombea ruhusa kwa walimu, tuende zetu nyumbani," alishauri baba yake. Jamali aliondoka kuelekea bwenini kujiandaa, huku akiwaza kuna nini, mbona baba yake anasisitiza sana. Alichukua begi lake dogo na kuongozana na baba yake hadi nyumbani. Walipofika tu walimkuta mdogo wake na Jamali akiwa nje.
Alimkimbilia kaka yake na kumpokea begi kisha kumshika mkono huku akisema, "Shikamoo kaka." Aliamkia Aisha akimwongoza ndani kaka yake huku akiendelea kuzungumza. Mama anaumwa, hawezi kutoka kitandani, analia tu, alisema Aisha huku akionyesha wasiwasi mkubwa. Jamali alimsikiliza mdogo wake lakini hakumjibu chochote. Aliingia chumbani na kumkuta mama yake akiwa amelala kitandani, kisha akasema, "Shikamoo mama." Mama yake aliitikia huku akisema, "Nimefurahi sana mwanangu kukuona." Aliitikia kwa sauti ya chini sana na ya upole. Jamali kumwona mama yake katika hali ile alishtuka kidogo, kisha akasema, "Unaumwa nini mama yangu? Mbona uko hivi mama?" Mama yake alikuwa amebadilika sana, rangi ya ngozi yake ilififia na kuonekana mweusi na alikuwa amepungua sana. Jamali akalia kwa uchungu huku akitaka kujua mama yake anaumwa nini. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Endelea kuwa nami kwa udhamini wa Della Media Production.